Kwa rafiki wetu wale wa Jubilee, sisi pia hatuogopi. Nimeona wale ambao ni maadui wa handshake walifurahi sana ati kwa sababu party leader wa Jubilee alivalisha candidate wao kofia huko State House. Wakaanza kupiga kelele ati oh, handshake imeisha. Ukweli wa mambo ni kwamba huyu jamaa aliingishwa State House kwa boot ya Ruto. Kwa boot ndani, walimweka huko ndani wakamficha. Ruto anapita kwa gate anasema ni yeye peke yake, kumbe jamaa amelala kwa boot hapo. Wakifungua milango, president anashtukia jamaa anaruka nje pia yeye. Ala, unafanya nini hapa? Ati kuja utuvalishe kofia. Ndio maana mkaona State House wenyewe wakatuma Mheshimiwa Maina Kamanda kusema tusipotezwe na hiyo wazimu ambayo tuliona kule huko kwa State House. Sisi tumesema wazi, hatuogopi mtu yoyote akuwe fielded. Niliwaambia hata hii ya Mariga nasikia wameenda, kuna watu wameenda kotini. Hiyo ya Mariga ikishindikana, kuna Mluya mwingine anaitwa Lukaku, pia yeye anacheza mpira, wapatie yeye ticket kama inawezekana. Kama Lukaku hayuko, waongee na Messi, wampatie ticket ya Jubilee akuje hapa, tutamnyorosha. Kama Messi hakuna, waongee na Ronaldo, wapatie yeye ticket, tutamnyorosha hapa, si ni sawa? Kwa hivyo nyinyi muendelee kusimama imara, kwa sababu hapa tunatafuta mtu ambaye ataendeleza kazi nzuri ya Mheshimiwa Ken Okoth. Vile amesema hapa, barabara za hapa lazima zifanane na barabara za kule kwingine, na hiyo kazi ni lazima afanye. Sisi tutakuwa pale kumkumbusha. Kama ni mambo ya maji, alisema yeye mwenyewe atadili na zile katela ambazo zinazuia maji kuwafikia nyinyi, lazima hiyo maji ifike. Shule alituambia Kibera Secondary itakuwa tayari miezi 3 tu inayokuja, na akasema ataalika Mheshimiwa Raila Odinga yeye mwenyewe afungue hiyo shule officially. Sasa sisi tunangoja Bwana Imran, kwa sababu hapa tayari wewe ndio mbunge. Tunakuombea, tunatembea katika makanisa, tunaomba Mungu atupe roho tuweze kushinda shetani ambaye kila siku anataka kuaibisha chama cha ODM. Jambo la mwisho, kama kiongozi wa jamii ya Waluhya, mtu asiwadanganye ati Waluhya wataharibu kura hapa, haiwezekani. Waluhya wako Nairobi, wako ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo wewe ukikuja unajaribu kuleta ukabila ndani ya Kibera, tunakuambia ubaki huko Mululu ama ubaki huko Kabuchai, mfanye hiyo siasa yenu ya kikabila huko. Hapa Nairobi kila mtu anaishi kama ndugu na dada. Shida ya Mluhya ndio shida ya Mjaluo, si ni hivyo?